Mwenyewe nafanya online business, nauza vipodozi and account yangu ni One Stop Solution Tanzania. What I do, nachukua orders, naangalia products, si products za mikoroga, original products. Kwa hiyo huwa naziuza na sio only Tanzania. Sasa hivi nimehamia Kenya, kwa hiyo zinakuja mpaka Kenya na zimeanza kusupply mpaka Uganda. Yes.
Na kuna impact gani toka umeanza hiyo biashara? Nini kimebadilika kwenye maisha yako?
One thing, siamki asubuhi kama nilivyokuwa napelekeshwa pelekeshwa tu kwenda kazini. I woke up on my own time, alafu ninakuwa highly motivated kwa sababu kile kitu ni changu mwenyewe, sio cha mtu mwingine. Umeona eh? Alafu nimekuwa na discipline ya pesa. Kipindi kile cha mshahara nikilipwa, najua mshahara wa kuchezea, mwisho wa mwezi ukifika lazima nikale bata nisafiri. Sasa hivi yani hata shilingi 10 kidondoka shilingi 100 nitakavyoitafuta, kwa sababu ni hela ambayo naitafuta mimi mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti sana compare nilivyokuwa ile kazi, anaweza nikaingia kazini nikaingia nikalala nikasinzia, kwani si kazi yangu, sinalipwa mwisho wa mwezi. Lakini sasa hivi hela inaingia peke yangu. Kuna kurushwa, kuna kutapeliwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo challenges naziona ni nyingi, lakini ndio biashara, kupanda na kushuka ndio mwendo wa kawaida kama sisi.
Ukiwa unatoka outing kama hivi, kwa mfano umekuja kwenye events kama kubwa kama hii hapa, unapenda kutembea na kiasi cha pesa labda, yani kiasi gani cha pesa unatembea nacho?
Yes. Nikwambie ukweli, mimi natumia credit card all the time.
Oh yeah?
Yes.
Una drive gari gani?
Natumia kadi yangu ya KCB ambayo ni Kenya Banking, Commercial Bank. Na kadi yangu ya Amex, American Express.
Unaendesha gari gani?
Naendesha bajaji bwana.
Really?
Yes. Naendesha Prado 2017 brand new.
Prado.
Yes.
I see. Eh bwana, nashukuru sana kwa kuwa na wewe Rachel. Ingawa umesababisha balaa. Guys, I'm ready. I'm ready kwa kile kitakachoenda kutokea. Anyways.
If they have a problem for you, come for me. I'll handle you. Don't worry. I'm here, mama.
Oh yeah?
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Poa bwana, asante kwa kuwa na wewe.
All right.
Guys, anaitwa Rachel Temu. Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa Instagram, basi sura hii ama jina hili la Rachel Temu sio geni sana kwa wewe ambaye umezoea sana kutumia masuala ya Instagram. Ukienda huko kwenye mabifubifu yao wanakutanaga wenyewe wanararuana na charuana, nadhani unamfahamu. So leo amefunguka straight time kwako, dondosha comment yako, ila samahani, mapovu yangu mimi sitaki.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza nini maana ya neno Tempestitously ambayo ndio brand yangu ya Instagram. Wakati nikiwa nafanya kazi Hyatt, alikuja mzungu mmoja akawa ananiangalia na ni observe mwanamke the way nilivyokuwa performance yangu ya kazi, akaniambia unafanya kazi kama moto, you're always on fire. Kwa hiyo akaniambia you're always on fire, but from today I'm awarding you the word tempestitously. Tempestitously, what does it mean? Dakika zote yani mimi I'm in a morale of niko hyper. And that's who I am. Niwe kazini, niwe nyumbani, I'm always hyper. Kwa hiyo ni moto, mambo ni hivi.
Na kweli tunaona moto wako kwenye mambo yote unayofanya.
Yes, alafu kitu kingine akasema moto ni kwamba you can burn things.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.